Ina income goal, ina lengo lako kuu. Mwambie mwenzio kuwa na malengo ni bure. Sikia nikwambie kitu kimoja. Inawezekana hapo kaanza kufanya kazi kutafuta wateja, lakini kama una malengo unakuwa unaona kuelekea. Andika njozi zako, ziandike ndoto zako chini kwenye notebook, ndio kwenye kibao. Zifanye ziwe wazi. Maana yake ni kwamba fafanua njozi yako. Gari aina gani? Nyumba aina gani? Sawa eh? Tembelea nyumba nzuri nzuri jamani, kaangalie. Tembea showroom, angalia. Mimi nilikuwa naongoza kutembelea showroom na sina gari. Lakini hiyo imevuta gari ya nini? Ya kwanza katika maisha yangu. Hello? Wangapi tumeelewana jamani? Nyosheni mikono. Wangapi mnakwenda kuandika malengo yenu kadri ambavyo nimewafundisha hapa? Nyosha mikono. Jipigeni makofi jamani. Turudi kwa sala. Jamani, hii issue ni serious. Mtaandika majina yenu hapa, mimi nitawafuatilia. Na sio unabandika katika picha kamoja kwako. Amna. Afu hiyo TV unaangalia taarifa za habari TV. TV, television. Sikia nikwambie, kila kipindi kwenye television kiko aimed kukuprogram wewe katika mtazamo fulani. Ma TV inakuuzia sabuni, inakuuzia CCM, inakuuzia Simba, inakuuzia Yanga. Wale watu wanapewa na watangazaji, kwa wanatangaza according to maono ya watu wengine. So they are telling you their visions. Television. Stop watching the news and become the news. Acha kufuatilia mataarifa ya habari, wewe kuwa taarifa ya habari. Wewe ni taarifa ya habari, BF Suma nzima anakuangalia. Ukiangalia taarifa za habari unakuwa unajazwa na mambo ambayo hayana nini? Hayana maana. Focus kwenye malengo yako. Focus kwenye maono yako. Angalia, kuwa na obsession na vision zako. Huo ni msingi wa kwanza. Nimeongea muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo sehemu ya kwanza kabisa. Usipokuwa na njozi na ndoto na ukaziandika katika wakati uliopo, ukawa na picha za malengo yako, huna unakoelekea, kwa sababu akili yako haitajazwa mema. Sikia nikwambie, imeandikwa nini? Imeandikwa hivi: ulinde sana moyo wako, si ndio eh? Kwa sababu ndiko zitokako chemchem za nini? Za uzima. Moyo uliandikwa kama moyo, lakini ni subconscious nini? Mind. Sasa moyo unadunda au ni huu hapa? Alikuwa anamaanisha nini? Mind, subconscious mind. Yaani protect akili yako, usiangalie vitu vibaya vibaya. Make sure akili yako inaangalia mambo ambayo unayatamani katika maisha yako. Maana yake ni sababu kwenye akili ndio chemchemu ambayo inatengeneza uzima. Uzima katika nini? Katika pesa. Uzima wa nini? Wa milele wa kwenda mbinguni. Uzima wa nini? Wa ndoa yako. Uzima wa nini? Wa maisha yako. Uzima wa nini? Wa afya yako. Linda sana akili yako. Tunahitaji Songea, Mbeya, watu wavunje sana. Tumesema kwamba nyanda za juu kusini tunahitaji magari mangapi jamani? 20 2023 na ngapi? Na 25. Sio kazi ya mchezo. We need people ambao wana big dreams, watu wenye ndoto kiukweli kweli. Hello.